Okay, na mtazamaji wa Busanji TV basi kama ambavyo basi una Busanji TV tumefika katika hospitali hii ya Somanda mkoani Simiyu Bariadi kwa ajili ya kuona pia wagonjwa ikiwemo pamoja na kijana wetu huyu Amosi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unajisikiaje?
Sijisikia vizuri.
Haujisikii vizuri? Yesu yuko tayari kukuponya. Endelea kumtegemea yeye, sawa?
Ndiyo.
Endelea kumtegemea yeye, yeye ndiye anayeweza, yeye ndiye anayeponya. Anaitwa Amosi, ni kijana mdogo tu ambaye pia alikuwa anasoma kidato cha ngapi mama?
Cha kwanza alikuwa anaingia cha pili.
Alikuwa anaingia kidato cha pili mwaka huu, hajaingia.
Mwaka huu hajaingia.
Mtazamaji, kijana alikuwa anategemea kuingia kidato cha pili lakini hajaingia. Ambacho tunaomba kutoka kwako maombi kwa ajili ya kijana huyu anaitwa Amosi. Anaitwa Amosi Lumonde Sita, ni mkazi wa Bariadi. Kwa hiyo maombi yako mtu wa Mungu, endelea kuomba kwa ajili ya kijana huyu ambaye kama unavyomuona hapa, kwa kweli hali yake ni neema ya Mungu tu, tuseme ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana Busanji TV kufika katika kituo hiki. Barikiwe sana.
Mashavu ndani ya mashavu yote haya yalivimba. Na hapa nilivimba hapa. Hapa nimepasuliwa.
Sawa.
Mpaka sasa hivi unavyoniona hivi nimepasuliwa hapa hapa nimeshonwa, na huku nimeshonwa nyama zilazimika nani kuoza
Nyama.
za mashavuni humu, na mpaka na kwenye nani karibia na kwenye
Totes. Sasa hivi unaendeleaje sasa?
Kwa hiyo sasa hivi najisikia vizuri, Mwenyezi Mungu ananisaidia, namshukuru.
Sawa sawa. Unasali?
Mimi nasali, nilikuwa nasali na nilikuwa Muislamu.
Baadaye ukaacha.
Baadaye nilikuja nikaacha kutokana na shida nilizonazo, maana ni kwenye machilia.
Sawa. Yesu yupo tayari kwa ajili ya kukusaidia. Cha kufanya tu ni kumwamini yeye pia Yesu Kristo. Yeye ndiye mwokozi wetu wa maisha yetu na yuko tayari kumtetea kila mmoja kwa ajili ya maisha yake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Pole sana.
Asante mpendwa wa Mungu.
Pole sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Mizengo Mfata Honda.
Nyumbani ni wapi kabisa?
Nyumbani ni Luguru Greenery. Mwa Misisi.
Pole sana. Amen. Mizengo, jina lako Mizengo.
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 Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Mizengo, kijana wako, endelea kumsaidia na kumtetea katika hali yake ambayo Mungu anasumbuliwa nayo, mateso haya Mungu anayoyapitia. Wewe ndiye uliye Baba, wewe ndiye uliye Mungu unayeweza kumponya na kumtetea Jehova. Ninamkabidhi mkononi mwako, umsaidie katika maisha yake. Wewe ni Baba na wewe ni Mungu wetu. Jina lako litukuzwe, nami naomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akutetee sana.
Amen.
Pole sana.
Asante mpendwa wa Mungu.
Pole sana. Nikipata nafasi pia nitakuwa nakuja.
Asante.
Busanji TV kama unavyotutazama ni kijana huyu wa Luguru. Yuko una muda gani hapo sasa?
Kwa sasa hivi naishi nani Majaida, nilinunua nani kiwanja pale Majaida.
Una muda gani umelazwa?
Sasa hivi hapa na muda kama wa wiki na siku kama 3.
Ndio. Mtazamaji, tuombe tu, mtazamaji wa Busanji TV, maombi yako kwa ajili ya kijana kama huyu, endelea kumuombea. Ni kijana nguvu kazi ya taifa. Sasa anapopona anaendelea kuwekeza na taifa linaendelea kusonga mbele. Tuombe maombi yenu wa Tanzania, muendelee kuombea wenzetu tunapowaona katika hali hii ya magonjwa.
Ndiyo. Mm.
Mungu yuko tayari kuwasaidia. Asante sana.
Ndiyo. Amina.
Asante sana.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mzee wangu Sumwa ambaye Mungu wangu kwa kweli hali yake unaendelea kumlinda na kumtetea. Wewe ni Baba, tunamkabidhi mkononi mwako Jehova. Endelea kumlinda Mungu wetu kwa hali ambayo anayo sasa. Wewe ndiye unayeweza kumponya. Ninamkabidhi mkononi mwako Jehova. Baba, endelea kumlinda hata na madaktari wanaohusika kumtibu. E Bwana wangu Yesu Kristo, endelee kuwa naye, uendelee Bwana kuwasaidia katika kutoa matibabu, lakini wewe ni tabibu mkuu, msaidie bibi yetu, msaidie mama yetu katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Mungu akulinde sasa na Mungu akusaidie. Amina. Amen. Sema mku nani? Naitwa Happiness.
Happiness.
Kazi.
Yes. Wewe ndiye uliye Mungu wetu, wewe ndiye uliye Baba yetu.
Ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako Happiness ambaye Bwana wewe ndiye unayemjua toka tumboni mwa mama yake. Wewe ndiye unayejua maisha yake hata kabla ya baba yake hajamjua na mama yake hajamjua. Maana Mungu ulimuweka tangu hata misingi ya dunia kuweko. Na Mungu unasema ulimjua hata kabla ya mimba yake kutungiwa. Lakini pia Bwana unamjua mpaka hata mwisho wa maisha yake. Kwa kibali ulichonipa Mungu wangu, ninakushukuru mno. Ninamleta mkononi mwako mtoto wako Happiness kwa jina la Yesu. Happiness kwa damu ya Yesu. Mungu aendelee kukusaidia. Mungu aendelee kusimama na wewe katika hali yako ya afya. Magonjwa ambayo pengine ameinuka juu yako, Yesu yuko tayari kukutetea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu asimame pamoja na wewe. Mungu asimame pamoja na wewe. Mungu asimame pamoja na wewe. Mungu asimame pamoja na wewe, kuanzia kwenye kichwa chako, kwenye kifua chako, kwenye tumbo lako, kwenye miguu yako. Mungu yuko pamoja kufanya uponyaji juu yako. Yeye ndiye aliye tabibu wa kweli. Yeye ndiye aliye tabibu wa kweli. Na hata manesi na madaktari wanaposhughulika kwa ajili yako, Mungu yuko tayari kuwatetea. Na hata wanapotoa huduma kwa ajili yako, Mungu yuko tayari kuwaongoza kwa ajili ya huduma yoyote ambayo inahitajika katika maisha yako. Yesu ni Bwana na yeye yuko tayari kusimama kwa afya yako. Ninakushukuru Baba kwa sababu ya mtoto wako Happy. Umsaidie na kumponya katika hali yake ya ugonjwa, na wewe ndiye uliye Bwana. Na hata katika kitanda hiki ambacho amelala, wewe Mungu, damu yako ina uwezo wa kuponya, ina uwezo wa kuhuisha, ina uwezo Bwana ya kumnyanyua kwenye kitanda na kupona na kutembea na kuwa na afya njema. Tunakushukuru Bwana kwa damu yako Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Ukamala kadamu kineha harure hali yako ehaha olina shiko chinko mwenu. O Yesu wanzunya wanzunya. Seba Mulungu nitola mu butongi wako hange kulwa ang'wana wako Maria uyo giki akukoyiwagwa na mili gwanuyu umili uyo giki gulibita hasi henaha. Aliyo bebe Seba Mulungu hoyo umanile mihayo yose, ubebe hoyo udukije, ubebe hoyo uli ntongeji wise. Nantola mu makono gako Maria, ung'wampilije mu hali yakwe ya busunduhazi wa mili gwanuyu, ungunane na kuntongela. Nalomba no Seba, ubebe hoyo uli ntongeji wise, lina lako Seba likujiwe. Nalintola mu makono gako ng'wana wako Maria, ung'wampilije nulu hangi na abadaktari abalihusika kwa kunagula ng'wana wako ng'wana uyu, ubize kihamo nabo, nubugoto bwa kutumamilaga Seba ubize kihamo nabo, ung'wampilije na kungunana. Nalomba na kusanya lina lya Yesu nkomoji wiswe. Amen. Seba akwambīlīje lulu. Seba akwambīlīje gete. Yesu yuko tayari kukutetea katika maisha yako, na uwe na tumaini, Yesu yuko kwa ajili yako. Wewe mwana huyu nani? Si. Ana siku ngapi hapa? Wiki. Shida hasa ni nini? Okay. Tuombe sasa eti. Amesema anaitwa Silia. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako Silia. Endelea Bwana kumsaidia hata kama akiwa kwenye oksijeni. Wewe Mungu ndiye unayeweza kumponya. Neno lako ndilo linaloponya, na neno lako Bwana ndilo ambalo tunalitegemea. Wewe ndiye uliye mchungaji wetu, na hakika hatuwezi kupungukiwa na jambo lolote. Umsaidie na kumtetea Jehova, kwa sababu wewe Mungu ndiye unayeponya. Endelea kumsaidia katika maisha yake. Endelea Bwana kuzungumza na afya yake. Wapo walioshindwa, wapo waliokaa miaka 38, wapo waliokaa miaka 12, wapo waliokaa miaka 18 wakiwa wamezidiwa, lakini Mungu alipokutana na wewe uliwaponya. Simama kwa ajili ya maisha ya mama huyu, umtetee na kumponya. Ninakushukuru katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Mungu awasaidie. Bye. Sira kine hali. Bebe ulikoyiwa naki? Shikuba. Uli na shiku jingi ha? Idatu. Aha. Tulombe lulu angu. Ehe, Lucia.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya Lucia Joseph ambaye ni mtoto wako Mungu wetu, tunamweka mkononi mwako Jehova. Endelea kumtetea na kumsaidia katika hali yake Mungu wangu ambaye Bwana anasumbuka nayo, lakini wewe ndiye uliye Baba yetu, wewe ndiye uliye Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamweka mkononi mwako Jehova, endelea kumtetea Bwana wangu Yesu Kristo katika udhaifu wake, kifua chake. Mungu mponye, wewe ndiye Mungu unayeponya, wewe ndiye Bwana unayeweza. Mungu wetu, hakika lile ambalo liko kikwazo katika kifua chake lishindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, simama kwa ajili ya maisha ya mtoto wako, umsaidie na kumtangulia. Wewe ndiye uliye Baba, wewe ndiye uliye Mungu. Umponyesha kama ulivyoponyesha na mama aliyetokwa damu miaka 12, kama vile ulivyoponyesha na wengine waliougua miaka zaidi ya 18 na 36. Na mama huyu Mungu umponyeshe katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Mungu akusaidie. Amina sana. Amina. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Kile
Hapo
mwache tu.
Amka, amka.
Anaweza akaamka.
Anaweza kuamka. Aombe kwa Mungu kwa jina lake.
Ndio. Mayo tuombe lulu. Akitana kwa nani?
Kabula.
Kabula. Asante sana. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya Kabula mtoto wako ambaye Jehova kwa kweli wewe ndo wamjua maisha yake, wewe ndo wajua toka tumboni mwa mama yake, lakini pia Mungu ndo wajua maisha yake. Hata sasa hapa alipo ni neema yako Mungu wangu. Ninamkabidhi mkononi mwako Jehova, umsaidie na kumtetea Bwana wangu Yesu Kristo katika hali yake ya udhaifu wa mwili alionao. Wewe ni Mungu unayeweza kuponya. Ninakushukuru mno kwa sababu ya upendo wako na rehema zako. Baba, jina lako litukuzwe, nami ninaomba katika damu ya Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Ubarikiwe.
Kikuru sebaro lwako kunane. Achake.
Akalalaka, akalalaka mayo. Lalaka. Ulambela kwa no pastor. Kutoka pastor nani?
Busanji.
Busanji. Asante sana. Ubarikiwe.
Busanji. Nani wako mama? Mama yako. Anasumbuliwa na nini? Na hapa mna siku ngapi? 9. Ndio. Basi tumuombe Mungu sasa eti. Mwache tu. Mwache tu hivi hivi. Anaitwa nani? Mariamu. Na alishamwamini Yesu. Na alikuwa anasali. Wewe huo unasali? Safi sana. Wewe ni Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya Mariamu mtoto wako anayesumbuliwa na presha. Mungu, tunamweka mkononi mwako. Mtazame, wewe ndo wajua moyo wake na wewe ndo wajua toka utotoni mwake. Ninamkabidhi mkononi mwako. Hata anapokuwa katika kitanda hiki, bado Mungu wewe uko mahali hapa, maana wewe uko kila sehemu. Wewe Mungu uko kila sehemu, na hata hapa Mungu wewe upo. Nami umenipa kibali tena Mariamu kumweka mkononi mwako, umsaidie na kumtetea. Ninamweka mkononi mwako, ee Bwana wangu Yesu Kristo, umlinde Bwana wangu Yesu Kristo kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Ninakushukuru mno katika jina la Yesu Mwokozi wetu.